Huyu mama Mungu ambariki sana na amuongezee muda mrefu wa maisha yake hata katika uongozi. Na mimi ndio nimeona kuwa na rais mwanamke kumbe kuna tija kubwa kabisa kabisa. Sisi unavyotuona ni waathirika kweli kweli, lakini kwa sababu ile faraja yake leo hii tuna uwezo wa kupiga makofi hao na yaona kabisa. Mimi nikueleze kwa sababu ya huyu mama hatukujua tungefanyaje. Ni pale tu kutofautisha haya madhara. Kuna wengine hakuna mtu aliyekufa, lakini mali zote na chakula zikimeondoka, unaweza kumkuta pale. Kuna mwingine alivyoona ile kitu inakuja, kwa kuwa ilikuwa haiji kwa haraka na simu zilipigwa na watu walioona, kwa sababu ilishakuwa ni asubuhi, wakawa wamekimbia wakatelekeza nyumba, mifugo ikawa imeteketea na chakula kikawa kimebanwa ndani. Wale unaweza kuwaona pale, sio kitu ambacho ni cha forgery, lakini kwa lile mtu kabisa ametoka kwake, hilo nadhani kwa hapa Gendabi hautapata kupata historia yake. Viongozi wangu wa serikali wako makini kwenye hilo kabisa kabisa. Lakini kwa hili ulilojia la kusema kwamba tujaribu kuwapokea hawa watu, mimi kama kiongozi pia na kama mkazi wa kijiji cha Gendabi, ama ni kwa kata ya Gendabi, hilo mimi naliunga mkono. Wale watu pia tuwapokee kwa kuwajengea kisaikolojia. Yaani kabisa kabisa wanavyokaa pale watakuwa wapweke zaidi.
Na wanasema mfano mmoja naomba niutoe. Tembo akipita ile njia hata miaka 200 ijayo atapitia wapi? Pale pale. Na haya si leo tunayoshangaa, tunaona kwamba ni ya juzi, ni ya tangia siku nyingi. Mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri, tuma wataalamu wako, kwa sababu hali tukiangalia mpaka sasa, kwa mfano pale Sebasi, ungeweza kutembea ungeenda pale pale, hali si salama Sebasi pale juu, kwa sababu maji yametoka, baada ya Mungu amesaidia ikawa imerudi kwenye mkondo wa barabara, kwenye mkondo wa korongo. Sasa haya ambayo limetokea sio mambo ambayo ni mambo ambayo yalikuwepo tangia na korongo inataka kurudi kwenye sehemu yake. Basi tunaomba tume wataalamu wako watume wakahakikisha kwamba lile swala la korongo, kwa sababu watu ukanda ule ikifunika, maana ikiondoka pale inaweza kuleta maporomoko tunakokwenda. Kwa hiyo tutibu kabla jambo lijafanya nini, halijatokea. Nacho unapotuma wataalamu wako wa Sebasi wakahakikishe pale, wakaangalia kwamba je, haya makorongo yatakuwaje, ili baadaye tuje tukapata tena majanga kama haya.
Wale ambao wana ndugu wana uwezo wa kwenda kukaa kwa ndugu zao mahali hapa kwa mkusanyiko huku, kiafya sio mahali salama. Na hata kama mtu anaweza kwenda kukaa kwa ndugu, nyumba kwa ndugu haitoshi. Sisi tunayo pia mahema ya kumsaidia waongeze kujenga hema pembeni kusudi hapo kwa ndugu yeye na watoto wengine na watoto wa ndugu waweze kutosheleza. Kwa hiyo tunafikiri tutafute njia wale watakao kuwa na shida kabisa, hawana ndugu, hawana mahali, tujue cha kufanya. Lakini hatuwezi watu mkakaa hapa tukasema mnamaliza miezi mitatu hapa. Inawezekana jamani? Kikubwa hapa ni kusimamia haki zenu. Lakini swali jingine, mtu umekumbwa na haya madhara, huna nguo, huna chakula, sasa unaendaje kwa ndugu? Na ndugu yeye alikuwa na bajeti yake, hakuwa na bajeti yako. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo tunachofikiri sasa, tupate uthibitisho wa viongozi wa vitongoji na kila mtu, mtu apewe chakula chake cha kuweza kumsaidia mwezi mzima wakati tunahangaika na haya mambo. Akienda kwa ndugu anakwenda na nini? Na chakula chake. Ni daftari la orodha yenye usahihi, ukweli na ukamilifu. Tukisema kitongoji hiki cha Uhuru, sisi serikalini tunazo ramani zile za tulizopiga wakati wa sensa, mnakumbuka? Tena tulizipiga kutokea juu kwenye satellite. Siku hizi sayansi imekuwa kubwa sana. Toka jana mimi nazisoma zile ramani. Hiki kitongoji cha Uhuru, bahati mbaya tu niliwaambia waniletee ile ramani, sikuja nayo. Toka kule juu inaonyesha kabisa hapa ni kaya ya Jenista, mkuu wa kaya na kaya zake. Si mnakumbuka wakati wa sensa tulivyokuwa tunafanya? Hapa ni kaya sijui ya nani na wana kaya wake. Kwa hiyo hakuna taarifa itakayopotea hata hii moja. Yaani kila kitu kipo. Na wale makarani wa sensa, mnakumbuka walikuwa wanamuuliza kila mtu maswali na anayafanya nini? Anayajibu.
Lakini tuna madaftari ya vitongoji, kuna madaftari ya kila namna ambayo yanaonyesha kabisa vitongoji, na huko juu mnatuona tunaruka na helikopta kila siku, ndo tunachukua zile ramani zetu na kila kitu kufuatilia haki ya mtu isifanye nini, isipotee.